Jamani wapendwa, karibuni tena katika kipindi chetu. Leo tutajifunza jinsi ya kushona vitambaa, yaani kufuma. Tunaona kama hivi, sawa. Kitambaa iko jamani, mmeona mambo matamu. Unaambiwa dada, ukijipenda mwenyewe dada, upende na ndani kwako. Mwanamke au msichana wa sasa hivi, heshima ndani ndani kwenyewe, mambo mazuri kama hivi, sio kaza kuvaa vaa vicheni tu vinini ndani hapaeleweki. Shoga yangu, mambo matamu kama haya. Mpo jamani wapenzi?
Sijui tufiche.
Mpo? Haya ndio mambo matamu jamani, karibuni kibiashara zaidi kama kawaida, maana sasa hivi bila biashara inakula kwako jamani. Umeona mambo haya, karibuni. Sasa basi, tunataka tuonyeshe hapa jinsi ya kufuma, sawa? Nawapa idea. Mimi najua kwamba mwanafunzi yoyote akipewa idea na nyingine inajiongeza, nakuta ana develop. Okay, tunaendelea. Kwanza unatakiwa uwe na uzi wako, uzi dada, na kuonyesheni mfano. Mimi naanza kama huu, ama unaweza ukawa na uzi design tofauti tofauti, wapenzi, sawa. Pili, unatakiwa uwe na kitendea chako kazi. Hiki ndo, yani hiki ndo konki master hiki. Mnakiona hiki? Hiki ni muhimu sana. Si mnakaona jinsi kalivyo, kana kadude hapo kama kakichwa fulani hivi. Sawa? Ehe, baada ya hapo sasa unakaa unafikiria, nataka ni design kitambaa cha aina gani? Nataka ni design kitambaa kama hivi hapo, au kitambaa ni design ambacho mimi mwenyewe najua simple simple, au cha mtindo gani? Ni wewe tu. Jinsi ya kuanza chochote kitambaa chochote ambacho unataka kudesign, jinsi ya kuanza, unachukua uzi wako unaweka katika kidole chako. Hapa namaanisha natengeneza round, sawa? Nazungusha. Jamani, naomba tusikilizane vizuri, kila mtu a get things ambacho nachomuelekeza. Unaangalia unataka kuweka wingi gani wa uzi kwenye kidole chako, sawa? Kwangu mimi huu unanitosha kabisa, maana naona kwangu mimi nisiwe na majambo ya ajabu, sawa? Aka kauzi kangu mmekaona jamani, katikati kuna katundu, sawa? Nadhani kila mtu anaona, sawa? Baada ya hapa nakamata sasa aka kauzi kangu nilichokazungusha vizuri na round huku tena, sawa, ili niweze kufuma, sawa. Jinsi ya kufanya hivi namaanisha itoke kama hivi. Unaona hii round ilivyo jamani wapenzi, mmeona? Endapo unahitaji kutengeneza kitambaa cha aina yoyote lazima uwe na round kama hivi, sawa? Mmeona jamani, kama hivi, sawa, kama hii jamani. Kwa hiyo hii ni muhimu. Jinsi ya kufuma hii sasa ndo hivi. Baada ya kuzungusha, nadhani nimewaonyesha hapa mfano. Nachukua sindano yangu, sawa, ndo hii, naingiza zangu pap, sawa, naiteka. Jamani, mmeona nateka, ina maana nimeingiza mkono wa kulia, sawa, kama hivi unavyoona. Hiki kichwa kinatakiwa kikae kiangalie huku mkono wa kushoto, nadhani mnaona. Nateka navuta. Natakiwa uwe makini, mmesikia wapenzi, maana kwenye haya mambo kuna kuwaga na majambo. Nikishavuta hivi nakamata kwa mara ya pili, naingiza tena huku katika tobo langu, navuta tena navuta, sawa. Zinakuwa ngapi sasa hapa? Nadhani hapa mnaona vitatu jamani, mmeviona hivi? Naingiza tena kwa mara ya nne, navuta navuta. Hapa si zilikuwa tatu, natakiwa nitoe nibaki na mbili. Nadhani mnaona hizi wapenzi. Navuta tena, sawa, nimetoa. Nikishatoa hapa nakamata tena, naingia tena huko katika tobo langu navuta. Na hiki kidole pia natakiwa niwe makini na uzi wangu huu wa huku ili niweze kubalance, kwa sababu nikikilegeza sana huku panatepeta, nikikikaza sana panakaza, huku panakuwa padogo. Kwa hiyo mnashauriwa kuwa makini the way kidole chako hivi kinavyofanya kazi. Nachukua tena, navuta pata, natoa mbili, nachukua tena, navuta taa moja, naleta. Jamani wapenzi, tuelewane vizuri eh? Sawa, hapa tatu, mmeona tatu hizi, nakamata tena, navuta na mbili sasa hapa navuta tena, na hivyo hivyo jamani, unahakikisha unaendelea Mpaka unahakikisha unapata kitu, una get something jamani. Sawa, msiwe wavivu, na unapofanya ukiona unachoka, uendelea tu, endelea. Unaona unaharibu, unafumua, unaendelea, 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 unaendelea. Huko ndo kujifunza. Anayejifunza huwa hachoki, wapenzi. Unaendelea mpaka unahakikisha kitu kinakaa vizuri, unapata things kama hii. Yaani unaendelea, kadri unavyoendelea unahakikisha kitu kinatoka kabisa, kinakaa kama hivi au hivi, unaona hivi au hivi, sawa. Hapa unakuwa ni hatua ya kwanza ushaimaliza, hatua muhimu. Hatua ya pili inayofuata sasa, baada ya kuendelea kushona kupata kidude kama hiki, kinachofuata sasa unaangalia labda hiki ndo nianze stage yangu ya kwanza, au hiki labda ndo niendeleze kitambaa changu kiwe cha round. Ni wewe. Mimi hapa kwa mfano wangu mwingine naweza nikaonyesha ni huu, hiki ndo hiki cha katikati. Nikaendelea tena kudumbukiza uzi, ina maana nimeudumbukizia hapa uzi wangu hapa, sawa. Nikaja nikapata hiki, umenielewa? Kwa hiyo mwendo ni huu huu tu, huu huu mpaka unafikisha kitambaa chako design unaitaka. Kama labda unataka ufikishe ikiwa kitambaa kama hivi, unashona kama hivi, ukishashona kama hivi, unaanza tena unashona kikamba chako. Nadhani hapa mnaona kikamba, alafu unakuwa unashona kama nilivyoelekeza mara ya kwanza au kama hivi. Sawa, mwisho wa siku kitambaa kinakamilika. Jamani, hii ni biashara. Karibuni sana katika masomo yetu, na hii ni biashara, sawa. Lakini pia msisahau kusubscribe katika my channel Mainda African Beauty. Subscribe yako ni nzuri, lakini kibiashara zaidi unaweza ukanitafuta kwa namba 0652077028. Karibuni jamani, bye.